E bana, mambo vipi ndugu mwanamichezo? E bana, huko katika klabu ya Young Africans kumenoga tena kumenoga kweli kweli baada ya msemaji wa klabu hiyo Young Africans Ali Shabani Kamwe kuweza kufunguka maneno mazito sana baada ya kuweza kumalizika kwa mchezo ambao ulikuwa ukiendelea Young Africans dhidi ya TP Mazembe au TP Mazembe dhidi ya Young Africans na kuweza kutoka draw, yani 1-1, na msemaji huyo wa klabu hiyo Young Africans Ali Shabani Kamwe kuweza kufunguka maneno mazito na maneno makali sana ambayo yameweza kuwaacha watu wengi mdomo wazi na kila mmoja akiweza kushangazwa na kile ambacho alichoweza kukisema msemaji huyo Ali Shabani Kamwe. Lakini vile vile baadhi ya mashabiki kuweza kufurahia kwa kile ambacho alichoweza kukisema, lakini vile vile kuweza kufurahia kwa ushindi ambao uliweza kupatikana siku hii ya leo, japokuwa ni draw, lakini kwamba wananchi wameweza kufurahia utazani kwamba wameweza kushinda, lakini ni sawa kwa sababu kwa nafasi ambayo walikuwa nayo Young Africans walikuwa na nafasi chache sana. Kama wangepoteza mchezo huu kwa alama tatu, basi walikuwa ndo tuondoke hiyo katika mchezo unaofuata marudiano ambao wanaenda kurudiana tena TP Mazembe, wangepoteza tena, wangefungwa au hata kama wangefunga basi walikuwa tena hawana nafasi yoyote ya kuweza kuendelea mbele ili kuweza kuvuka katika hatua hiyo makundi na kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini kwa matokeo haya ambayo wameweza kuyapata, yani draw, yani kwamba mpaka sasa hivi imewafanya kwamba Young Africans kuwa na uhakika wa kuweza kuvuka katika hatua hii ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali, japokuwa bado kuna mechi takriban mechi tatu ambazo ziko mbele yao, lakini mpaka sasa hivi angalau wana uhakika, tofauti wangefungwa mchezo huu. Mpaka sasa hivi Young Africans ana pointi 1 na ana goli 1, huku TP Mazembe akiwa na pointi 2 na akiwa na magoli 2. Utaona jinsi gani kwamba katika mchezo wa marudiano kama Young Africans ataweza kupata ushindi, ataweza kushinda kwa alama, yani kwa magoli yote yale, basi atakuwa ameweza kumpita TP Mazembe na TP Mazembe atakuwa anaburuza mkia. Young Africans atakuwa na pointi 4 kama ataweza kushinda katika mchezo wa marudiano ambao utachezwa Januari. Young Africans atakuwa na pointi 4, lakini vile vile hajajulikana atashinda kwa magoli mangapi au itakuwaje, lakini akiweza kushinda katika mchezo huo basi atakuwa na pointi 4. Kwa hiyo TP Mazembe atarudi nyuma, atakuwa na buruza mkia katika kundi hilo, kundi A, akiwa na pointi zake zile zile mbili. Kwa hiyo Young Africans atakuwa tayari ana nafasi ya kuweza kuvuka katika hatua hiyo, japokuwa itabakia mechi kama mbili ili kuweza sasa kujihakikishia kuvuka katika hatua hii ngumu, hatua ya makundi ya kombe la mabingwa barani Afrika, ambayo ni hatua kwa upande wa Young Africans sasa hivi imewajia vibaya sana, takriban mechi mbili wakiweza kupoteza mfululizo. Lakini mechi hii ilikuwa ni mechi ya kwao ambayo walikuwa wanahitaji sana, ilikuwa ni mechi ya ushindi, yani kufa nipone, yani kwamba ilikuwa ni mechi Young Africans wangepoteza mechi hii basi ilikuwa ndo tuondoke, wangekuwa tena hawana nafasi yote ya kuweza kuvuka katika hatua hii. Lakini mpaka sasa hivi tayari kuna matumaini ya kuweza kuvuka katika hatua hii, kama mechi ya marudiano dhidi ya TP Mazembe ambayo itachezwa Januari wataweza kushinda Young Africans, basi moja kwa moja watakuwa na uhakika wa mechi zinginezo mbili ambazo zitakuwa zimebakia ya kuweza kucheza vizuri na kuperform ili kuweza kuvuka katika hatua hii ya makundi kwenda katika hatua ya robo fainali. Ndugu wa michezo, Ali Shabani Kamwe ameweza kuzungumza maneno haya na mimi moja kwa moja naenda kuyanukuu. Tukiachana na hayo mambo, niweze kunukuu kile ambacho tutaweza kuzungumza baada tu ya mchezo huu kuweza kumalizika na kuweza kutoka draw, na ambapo baadhi ya wana Young Africans na mashabiki walikuwa tayari washajua mchezo huu tayari umeshaweza kuisha na hakuna kingine ambacho kitakachoendelea, na Young Africans atakuwa ameweza kufungwa na atakuwa ameweza kupoteza nafasi katika mchezo huu. Lakini kilichotokea, Prince Dube kama kawaida, mwana wa mfalme, ameweza kufanya mambo kusawazisha kitu kikawa draw draw, na mwisho wa siku TP Mazembe wanakosa alama tatu muhimu na kubakia na alama moja, lakini vile vile Young Africans na kupata na yeye alama moja, lakini vile vile kuweza kujihakikishia sasa au kuweza kujipa matumaini katika mchezo unaweza kufuata marudiano kuweza kushinda, lakini vile vile katika michezo mingine ambayo itakuwa imebakia takriban michezo miwili kuweza kucheza vizuri na kuweza kuperform na kuendelea kupata nafasi ya kuweza kuvuka hatua hii ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali. Msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans Ali Shabani Kamwe ameweza kusema kutokana na kitu ambacho kimeweza kumfurahisha siku hii ya leo ni kutokana na mchezo huu, kwa sababu moja kwa moja mashabiki walikuwa washavunjika moyo, lakini vile vile kocha naye alikuwa ashavunjika moyo na zilikuwa zimebaki ni sekunde tu mchezo kuweza kumalizika, lakini siku zote wanasema mpira ni dakika 90 na mpaka kipenga kiweze kupulizwa na ndio tutajua kwamba imeisha, lakini ilikuwa bado haijaisha na hatima yake kwamba tumeweza kupata matokeo Mazuri, japokuwa tumeweza kutoka draw, lakini tumeweza kupata alama moja, lakini hiyo alama moja kwetu ni alama muhimu sana, kwa sababu tulikuwa tunahitaji na ni alama ambayo tayari imetupa matumaini mengine ya kuweza kusonga mbele. Ameweza kusema kwamba nafurahi sana kwa hichi ambacho kilichoweza kutokea, lakini vile vile tunawaangalia kwa jicho la pili wapinzani wetu, hatujajua kesho kazi itakuwa vipi, lakini tunafahamu kwamba hawezi akachomoka hata iweje. Yani hapa akiwazungumzia Simba Sports Club hapo kesho dhidi ya mchezo wao wenyewe katika kombe la shirikisho kwamba hawawezi wakachomoka. Ameweza kugusia hivyo akisema kwamba yeye wenyewe tayari washamaliza kibarua chao, japokuwa bado kuna mechi ngumu ambazo ziko mbeleni mwao, lakini kwamba wana imani na wana matumaini kwa hichi ambacho walichoweza kukipata leo ni kitu kikubwa sana, ni pointi kubwa muhimu, kwa sababu wana Young Africans walikuwa washajua kwamba na leo wameweza kuchezea kipigo, wameweza kukalia kutikavu, lakini mambo yameenda kuwa ndivyo sivyo, na Young Africans kuweza kuibuka na alama moja muhimu, lakini vile vile TP Mazembe na wenyewe kuweza kuibuka na alama moja, huku TP Mazembe akiwa na alama mbili, yani akiwa na pointi mbili katika kundi A, lakini vile vile Young Africans akiwa ana pointi moja na goli moja, TP Mazembe wakiwa na magoli mawili, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Al Hilal na nafasi ya pili wakishikilia MC Alger, ambapo leo hii na wenyewe watakuwa wanakiputa na yajulikana itakuwaje kwamba Al Hilal ataweza kushinda, na kama ataweza kushinda basi atakuwa na pointi 9 kwa sababu mpaka sasa hivi ana michezo miwili na pointi 6, na huku MC Alger akiwa na pointi 4, na kama ataweza kushinda MC Alger siku hii ya leo kwa atakuwa na pointi 7. Ndugu wa michezo, na sisi hatuna la ziada, na hiyo ni taarifa fupi ambayo tumekuzia siku hii ya leo baada ya mchezo huo kuweza kumalizika. Msemaji wa klabu hiyo Young Africans Ally Shabani Kamwe kuweza kuzungumza maneno hayo na sisi kuweza kunukuu na kuweza kusogezea wewe ndugu wa michezo. Asante sana, usisahau kusubscribe, ku like pamoja na kucomment, lakini vile vile usisahau kushare taarifa hii.